Hela hizi nitazipeleka sehemu fulani, kabla hujapeleka mzimu unasema nataka hela zangu. Na hivi hata mtu akifungu la kumi kamili na fungu la kumi yenyewe mpaka uhamasishwe, upigiwe kelele, vinanda, vinubi, na ukitoa wenyewe unatoa fungu la kumi wakata. Najua tu jicho lako lifanyika jicho kali hivi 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 hivi, jicho hili hili. Nini naongea kweli? Mzimu inakushikilia, inakuendesha inavyotaka. Unashangaa mtoto anaanza vizuri shuleni, anasoma vizuri, anafaulu chekechea vizuri, si baby nini si vizuri, baby four si nini nini vizuri, si nini nini, la kwanza iko vyema, la tatu iko vizuri, akifika la nne anaanza madubosha, anaanza hataki kusoma, akitaka analala, akitaka kama analala, asomi.
Yes. Ndio. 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 Mm. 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 Mm.
Kwa nini? Mzimu, mzimu, mzimu mwambia unaenda wapi?
Mm. Mm.
Sisi kweli hujasoma. Unasoma international wakati tangu huko mpaka baba yako mwenyewe international haijui.
Mm.
Wewe unaenda wapi? Inaanza kuvuruga elimu.
Mm.
Fumua, fumua, mtoto haelewi. Anafika la nne, anafanya mtihani wa la nne, anaponea kwa maombi na mafuta na chumvi ya upako. Ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hapo umemwogesha kweli chumvi usiku kabla hajalala, na ameamka, umemfuta na chumvi usoni, umemkandika machumvi na mafuta kwenye utosi, kwenye minyayo, kwenye kucha, kwenye kope, kwenye mdomo, kwenye masikio.
Ndio.
Unamwambia mwanangu, nenda na baba wa Shakaina.
Mm.
Anaenda kufaulu kwa sababu kuna baba wa Shakaina. Ili Shakaina isiaibike, anafaulu.
Yes. Oh yes. Amen.
Ila mzimu umemshikilia,
Mm. Kabisa.
anaenda anafika la saba, anamaliza vizuri, afika form 1, form 2, anasema sitaki shule.
Mm. Mm.
Anaenda shule, kumbe haendi.
Yes.
Mzimu unampeleka njia nyingine.
Mm.
Mzimu, mzimu. Mtu ana malengo vizuri na malengo hana haya, ameenda vizuri, anasema mimi nitakuwa na ndoa nzuri.
Mm.
Kabla ya ndoa ameshandoesha mimba hiyo akiwa form 4. Umempeleka boarding, umempeleka mtoto wako, mwanangu iko boarding, kumbe iko boardiniki. Unajua boardiniki? Mizimu ina tabia kuharibu hatima kabla hazijatimia, zinaharibiwa mapema.
Yes. Mm. Ndio.
Sema mzimu.
Mzimu.
Ukimia sana, najua nimeshamchokonoa ndani ya moyo wako.
Mm.
Sema mzimu.
Mzimu.
Leo nimekuja vurugu vurugu hapa. Ndio maana nimevaa kibabe leo.
Amen. Eh, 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 eh.
Leo na cha tai.
Yes.
Hata nikirupuka huko utashika, ukishika hapo unashika koo. Hamna tai.
Mm.
Labda kina Ezekiel wamevaa matai yao. Mimi hainihusu. Nikiyachokonoa hapa madude, nikiamsha mamizimu ya kweli.
Oh yes.
Kwa nini anazuia? Kwa sababu yana uhalali wa damu. Na watu wengi hamjakaa na ukoo wenu katika muundo wa kiroho.
Yes.
Hamjajitenganisha. Mnajitenga lakini bado mnashiriki. Mnaenda kujengea makaburi, mnapika na mnachinja na ng'ombe kwenye makaburi, mnakula pamoja chakula. Ile ni ibada ya wafu.
Ndio. Mm.
Ile ni ibada kuiabudu mizimu.
Yes.
Kwa mkifanya vile mnaiamsha mizimu ije kwamba tuko hai, njooni tena mtu angalie.
Mm. Yes.
Sasa watu wamenuna. Watu wamenuna sana. Zaburi 88:10. Zaburi 78 mstari wa 10.
Biblia inasema watasimama na kukuhimidi.
Mwenye Biblia habari njema nisomee. Leo natumia Biblia habari njema sana. Biblia habari njema.
Biblia habari njema inasema, je, wewe huwatendea wafu maajabu yako?
Nasemaje? Alafu
Je, mizimu hufufuka na kukusifu?
je, mizimu fufuka na kukusifu? Tazama neno hili, sikia neno hili, mbona kuelekeza vizuri. Theolojically andiko hili. Anasema uwatendea wafu nini?
Maajabu yako.
Maajabu yake. Mungu anapowatendea wafu, wafu maana yake nini? Ni wale ambao mwanadamu hivi akiwa ndani mwake kama hakuna Roho Mtakatifu, hauongozwi na Mungu, unaitwa mfu. Si ndio? Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa shetani. Na atendaye dhambi, anasema mtumwa wa dhambi amekwisha kuhukumiwa, si ndio?
Mm.
Alafu anasema mshahara wa dhambi ni kwa kila anayetenda dhambi Ni mfu, ameshakufa. Ngoja hujanielewa. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti, na Biblia inasema je, utawatendea maajabu wafu?
Yes.
Kwa lugha hii Biblia Zaburi inazungumza hapa, namaanisha nini? Nazungumzia theologically hapa. Katika theological ya kiroho iko hivi: yoyote aliyemfu aliyetenda dhambi kibiblia amekufa. So mtu aliyekufa japokuwa anatembea katika mfumo wa kiroho ni mfu. Maana yake huyu ameunganishwa na mizimu. Sasa huyu aliyemfu anasubiria Mungu amtendee miujiza, Mungu ambariki. Tazama, ameshakufa. Sisi za kuzimu zimefuatilia, kuzimu iko naye karibu. Katika ulimwengu wa kimwili mizimu, kwa sababu tayari umeshakufa na wao, kwa sababu atendaye dhambi ni mtumwa wa shetani, tayari umeshakuwa shetani, na wewe unaomba Mungu akufanikishe, wakati hiyo tayari umeshakufa kwa njia ya dhambi.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Yes.
Halo, Warumi anasema kila atendaye dhambi hupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen. Mm. Yes.
Kwa unapotenda dhambi utukufu unaondoka.
Yes.
Na dhambi sio uzinzi tu.
Mm.
Dhambi hata usipotoa fungu la kumi ni dhambi.
Yes.
Dhambi kuchelewa ibadani ni dhambi.
Yes.
Dhambi usipotenda mambo yanayopaswa kutenda wengine ni dhambi.
Oh yes.
So dhambi ukishaitenda utukufu wa Mungu unaondoka.
Ndiyo.
Kwa ukishaondoka utukufu wa Mungu, kwa mizimu inapata nguvu ya wewe kushusha chini, kwa sababu kinachokufanya mizimu ikose nguvu ni ile glory of God, ule utukufu wa Mungu pale juu yako.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Yes.
Kwa sababu umeshapungua, kwa mizimu inapata nguvu ya kushusha.
Mm. Mm. Chini.
Nahisi kama nimekuja eneo sio la kwangu hili. Hivi niko Shakaina kweli hapa?
Amen.
Soma andiko langu. Naam.
Nitasoma.
Tutaelewana tu.
Je, wewe huwatendea wafu maajabu yako?
Wewe utendea wafu maajabu wako. Nimefanua muundo mfu ni nani? According to mfumo wa Biblia.
Oh yes.
Mfu ni nani? Atendee dhambi ni mfu.
Mm.
Si ndio?
Yes.
Kwa nini unakufa? Kwa sababu anayetenda dhambi utukufu wa Mungu unaondoka, unapungua.
Yes.
Hauondoki, unapungua.
Mm.
Kwa kila dhambi unayotenda inapungua.
Yes.
Na ulivyojaliwa mdomo wa umbea, kuyasema mambo ya watu ambao hujatumwa, ni kweli, ni ya kweli, but umetumwa mtangazie. Huo nao ni umbea, ni uongo, kwa ni dhambi pia.
Yes.
Nilijua tutanunia na mbea amefuta mdomo. So kila unakombeeka, kuna unafanyaje?
Oh yes.
Unakombeeka.
Yes.
Yaani unapoenda kwenye umbea, kile kitendo cha kumbeeka,
Mm. Mm-hmm.
kile kitendo unachofanya umbea, unavyoongea, kitendo kinachoendelea kutoka kumbeeka.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So unapombeeka ndivyo utukufu wa Mungu unavyofutika juu yako.
Mm. Yes.
Kwa unapofutika unatenda dhambi, ile dhambi unakuwa mfu, unakuwa marehemu.
Mm. Yes. Mm.
Kwa jinsi unavyokuwa marehemu, mzimu unaanza kuangalia ni kitu gani umeombewa, ni kitu gani kimekaribia kutokea.
Mm-hmm. Ndiyo. Yes. Mm.
Kwa kinaenda kinachukuliwa kile kitu, alafu mzimu anakirudisha chini.
Mm. Mm. Mm.
Kila ambacho kinataka kitokee kwako kinaharibika. Ndugu zangu, wachawi hawana nguvu.
Kabisa.
Ni sisi tumeharibu kwa sababu ya roho ya mizimu ambayo inatuprovoke ndani kufanya vitu ambavyo havistahili.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Mzimu.
Yes.
Mzimu unaweza ukampa mtu halali.
Mm.
Hata sisi ni wa hivi hivi. Nikiangalia, sisi ni wa hivi hivi tu.
Mm.
Sisi ni wa hivi. Ni mzimu. Sio anaongea, ni mzimu.
Mm.
Na anaomba na amesema ni kwenye mfungo wa siku 3.
Mm.
Bado anasema sisi ni wa hivi hivi. Magonjwa yetu haya ni mzimu.
Mm. Mm. Yes.
Ni mzimu anaongea. Mtu mwenye Yesu Kristo hawezi kusema huu ni ugonjwa wetu.
Ndiyo. Mm. Yes, makosa kusema.
Haya ni matatizo yetu.
Yes.
Kwa Yesu hatuna matatizo.
Yes.
Kwa Yesu hatuna magonjwa.
Yes.
Kwa Yesu hatuko hivyo hivyo. Kwa Yesu ni watu wengine Bwana.
Ndiyo. Amen.
Bali ni roho ya mizimu inaongea ndani mwako.
Ndiyo.
Sema mizimu.
Mizimu.
Andika mzimu. Mzimu ina tabia ya kufunga anga, mfumo wa anga, ili usiweze kuwa na maarifa, usiweze kuwa na elimu, usiweze kuyatambua yanayokuja mbele yako na kujua kwamba hapa niko under attack, niko chini ya uvamizi wa adui. Mzimu kazi inakamata mfumo wa anga. Mzimu ukikamata anga, vitu vyako haviendi sawa, huwazi sawa, huwazi sawa sawa,
Yes. Ndio. Ndio.
unaanza kuwahisi watoto wabaya kwako. Mzimu ukikamata mfumo wa anga, unaweza mzimu usikukamate direct, lakini ikatafuta njia ya kukamata wewe kuingia kwako, kwa sababu ulimtoa kwa njia ya ubatizo, ulimwondoa wakati unaokoka na ukaombea akatoka, lakini akarudi kwako halali kwa sababu ya kutafuta njia mfumo wa anga.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Mzimu akikamata anga lako, fanya unavyoweza, huwezi kutoboa.
Yes.
Omba unavyoomba, upasui. Vitu vingi vitaharibika sana. Nitoa mtumishi mmoja juzi akanambia, alinipigia simu, sasa kumtaja hapo, anambia baba, alikuwa namba yako ya simu. Niambia karibu mtu wa Mungu. Anambia hivi, mtumishi, nimefanya huduma, ninaona kabisa napenya hapa, kila nikiona ile maono, mtumishi wa Bwana, kanisa langu linameguka, nitakatika, naanza upya. Kila ninachofanya mtumishi, nafikia hatua nikiomba, nikifunga siku 7, nikirudi nakutana kanisa limeharibika. Yaani bora nisiombe, nisipoomba, nisipofunga, kanisa langu linatulia vizuri. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo siku hizi uombi? Nikasema naomba lakini sifungi. Nikamwambia umeisha. Nikamwambia huyo ni mzimu. Akaniambia nabii wa Bwana haiwezekani. Nikamwambia ninaongea kwa ujasiri, una mzimu unakusumbua. Kwa sababu huwezi kuniambia ukiomba ukafunga siku 7, ukishuka kanisa limeharibika, usipofunga kanisa linaongezeka. Unataka kuniambia ni nani anaongeza kanisa kama sio mzimu? Uko baadaye utaharibika vibaya sana. Maana yake unaingizwa kwenye mfumo ili umtumikie shetani, kwa sababu namna unavyopewa vitu vyako rahisi, adui anakuingiza kwenye chaneli yako, alafu utaanza kupokea ndoto za kuletewa fedha. Unaambiwa shika kitu hiki, chukua fedha. Mfumo wa kiroho uko hivi, nikamwelekeza mfumo wa kiroho uko hivi. Kuna ndoto utaota, kuna watu watakuja watatu katika ndoto wamebeba kitu fulani mkononi, wanaita brisk, brisk, fresh, brisk, fresh, fresh. Unasemaje? Brisk, eh? Bibi nani? Eh? Nani? Huyo huyo, asante. Kumbe tuko wengi. Mnasema bibi kefu. Hiyo mliosema hiyo. Mnasemaje beef? Hiyo huyo. Hiyo hiyo mliosema. Nikamwambia watakuja hawa. Na mwanamume huo, mwanamume mmoja na wake wawili. Nikamwambia ah, baba tayari washakuja mara tatu. Wameniletea hicho ulichokiongea. Nikamwambia kiko cha dhahabu. Nikamwambia huwa ni cha dhahabu au cheusi ambacho kina nembo fulani hapa ambapo nembo hiyo sikuiona. Nikamwambia mzee ameshakuja mara tatu. Na nilikuta na shida na hela ya kulipa, hela ya kodi kwangu imefukuzwa. Kanisa sijui naenda kukaa wapi. Na kanisa muda umeisha. Sikiliza mzimu unapokupeleka. Mtumishi wa Bwana akaniambia, mtumishi, nilivyoamka nikakemea, nikakemea, nikavunja. Nikamwambia baada ya hapo sasa, mtumishi, wewe amini Mungu sasa mimi sijui. Nijikuta nimeshalipa kila kitu, nimetulia. Lakini hao viumbe wanakuja, wanaambia unamtumikia, sikiza, sisi tutakufanikisha huduma yako kwa kubwa. Na hatuna mambo mengi sisi. Mungu wetu hana mambo mengi. Akamwambia mtumishi, kidogo jana usiku niingie. Wakati nataka kuingia kwenye maagano hayo ya kuwa tajiri, maana huduma ni ngumu. Mizimu imemshusha mtumishi, haombi tena, anaingia madhabahuni hapa bila kuomba, haombi, anahubiri na watu wanashangilia. Kwa nini? Kwa sababu mizimu imemtoa kwenye lengo la Mungu, inamuingiza mahali kwengine kuzimu.
Yes.
Akaanza kuomba. Nikamwambia mtumishi wa Bwana, umefanya nini? Ana mtumishi, kidogo niingie jana usiku, sema usiku wa kuamkia leo saa 9 nikasikia sauti rafiki yangu nasoma naye anaambia fulani njoo huku. Kwenye ndoto aliposhtuka, yani alipogeuka kumwona mtumishi anamwita mwenzie, aliporudi kama amepotea.
Ikabidi asubuhi ampigie simu,